Cheki mama mwingine hapo eti amekuwa akiombea bwana yake pepo ya betting imtoke. Mpaka anaenda
Pepo ya betting ni gani? Ushika mtu aje?
hii ni yenye uko kama betting company kama tano zote umeweka kichwa na nyumbani hakuna mboga.
Hiyo pepo ya betting inashikaga mtu ukiwin.
Sasa sikia huyu jamaa. Unasikia tu jamaa anasema ati umeweka betting kwa maapka zote na nyumbani hakuna mboga. So hii inaingiliana aje na mimi kubet?
Ai, wewe uko mbaya. Sasa imefika mahali ni pepo. Hii sasa si kawaida. Wengine wanaweka na wanakula. Wewe hata hujakula na umewekelea.
Hiyo inaingiaga ukisha bet alafu why ukisha why hivi useme leo nilikula 21K. Pepo ndio hiyo. Sana wewe sasa hapo.
Sasa huyu mama amekuwa akiomba but boy wangu anaendelea tu kuwekelea kichwa, inaingia maji anaweka tu ingine bado. Sasa juzi alishinda 20M.
Eh?
20 million.
Kenya shillings.
Sasa akaruka kwa kiti. Hey! Ai, bibi yake akasikia rada rada ni gani ati bwana yake ameshinda 20M, akaenda kumhug. Bwana yake akainama hapo chini ya makwapa kumhug.
Akainama makamisa hug down. Unajua akainama chini ya makwapa.
Akamiss. Okay, akamiss hug.
Sema usitu mislead.
Okay, akamiss hug. Sasa msee alikuwa anasema, huyu madamu alikuwa anauliza nitamwambiaje manzi aniweke hata kakitu jo. Najua mimi ndo nimekuwa nikikemea hii pepo lakini leo ameshinda 20 million. Namwambia aje anipatie kashare sasa kwa shughuli.
Mimi na feel ukiambia tu huyo jamaa ulikuwa na complain atoi pepo, atakuwekea kitu. Ulikuwa unaambia nani bwana wako ache atoe hiyo pepo?
Nilikuwa naomba Mungu
Na si umuombe tu aambie bwanako akuchunie pia. Si ulikuwa unaamini mtu atamstopisha? Kuwa tuna imani madam. Mi kitu kama hiyo hata sitaruka kwa hiyo kiti hivyo. Naiona hivi kwanza sana kwa tu mkali.
Yaani kuna hiyo kitu umefanya na kufit yani.
Una click tu around tu.
Najuanga hii siri ni ile ya baba yako, acha nivute sigara hapa nje. Anataka ati akae amekasirika ndo atoke akatumie pesa zake.
Si ndio?
Ati acha nisimame hapa. Ati hiyo sasa mnajua hiyo ni language yenu nyinyi watoto wake. Hiyo naenda kukojoa.
Sajili ya kuondoka nyumbani.
Iko hapo.
Acha nisimame hapa nikuje. Anasimama huko tena mpaka saa 5.
Lakini 20 M Oktoba si tunaweza wasumbua.
Mimi naweza waharibu.
Usituharibu.
Ni wewe utusumbua afu mimi sikuharibu.
Sisi
Acha nikuharibu.
si kusumbua na hiyo aspect. Kusumbua in a good way.
Lakini mimi napata angoli yako.
Like moving from here and there. You know, we have 20 M, bro. Tunatoa kwanza 5 ya pwani.
Pwani tunainunua tunafanya nini pwani?
Kwani unajua bwana.
Ai, FM, ai bana. Hiyo hata si 3 days.
5M pwani.
Ai.
Thank you jamaa.
Bro.
Hujai endanga coast. Hujai dunga baa.
Ni kama hii ya 5 million ya pwani, mimi yangu ni cost hii.
Lifestyle ya coast inataka mfuko iko na 100K kupanda ukitoka nje.
Twende huko tupige. Unajua huko culture huko ya bia na mshikaki ndio tamu. But huyu jamaa amesema anza piga na pilau.
Okay.
Sikuonangi poa.
Wapi?
Hapa.
Oh.
Sikuonangi fiti.
But nakuelewa nyama nyama kidogo kwa pilau.
Lakini
Bwana.